Hisia mseto zimeanza kuibuka katika Chuo Kikuu cha Nairobi baada ya naibu chansela Profesa Stephen Kiama kuamrishwa kuchukua likizo ya lazima mapema jana na wasimamizi wa chuo hicho, huku Profesa Ayub Njoroge akitawazwa kama kaimu naibu chansela wa chuo hicho. Baadhi ya viongozi na wanafunzi kutoka chuo hicho cha Nairobi aidha wamemtaka naibu chansela Profesa Stephen Kiama kutii uamuzi wa wasimamizi wa chuo hicho na kuchukua likizo ya lazima kama alivyoagiza. Aidha, baadhi ya wanafunzi hawa wameiomba kamati hiyo kubadili uamuzi wao huku wakidai kuwa kauli hiyo ya kumchuja Kiama ni kinyume na sheria.
The University of Nairobi fraternity at large are very aggravated. They are very disillusioned. They are thrown into imbroglio by the state of affairs at the university.
We are in full support of the decision of the council that Professor Stephen Kiama should proceed on leave and Professor Ayub Gitau should be given ample time to serve the comrades fraternity.
For the last 2 months, we have been hitting the headlines of this country on matters, a malicious act of replacing the VC of the University of Nairobi in a manner that is unacceptable both to the society and even to the university fraternity.
We will not allow our Vice Chancellor to be given heat in a time that we should maintain peace so that students can do their exams. We focus on our graduations come September, and we will not allow any malicious act of any form